Naam. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa basi nikupashe kwa kiduchu tu, mengine na kustaajabisha, kama kisa ambacho nitaanza nacho kilichotokea katika eneo moja ambalo linajulikana kama Angoro Teso, ama ni Angoro Teso, ambapo basi kuna kisa cha kustaajabisha kule. Na kabla basi tuende pale, mpendwa mtazamaji, karibu tena zaidi, na kama ni mara yako ya kwanza ama umekuwepo na hujawahi subscribe, enda chini ya video hii kuna neno subscribe hapa chini, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Kwa sasa basi niruhusu niende moja kwa moja kwenye Pitapita za kwangu, na kuna kisa kimoja kustajabisha kilitokea eneo la Angorom kule Teso, ambapo wakazi wa hapa waliduaa baada ya jamaa mmoja kumnunulia babake mzazi jeneza kama zawadi ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Polo huyo ambaye huishi mbali na nyumbani alishangaza watu alipofika kwao akiwa amebeba jeneza hilo kwenye pikipiki. Wageni, jamaa na marafiki waliokuwa kwenye boma walishtuka kumwona jamaa akiwasili kwa boma akiwa amebeba jeneza. Baada ya kupewa nafasi ya kuongea, jombi huyo alidai alikuwa ameleta zawadi spesheli kwa babake. Hata hivyo, alifokewa na kulaumiwa kwa kutaka kuletea familia mikosi kupitia kwa jeneza hilo. Alijitetea kuwa babake amekataa kumgawia shamba na anamtaka aandamwe na mauti ndipo apate sehemu yake. Yaani unajua wewe unataka babaka kupatia mali yake, alafu ndio huyo amefika mahali unamletea jeneza ili yeye anamwambia dadi, umeishi miaka nyingi, kufa ndio tupate mali. Surely majuto ni mjukuu, utajuta tu siku moja. Na wacha nikwambie, kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Imagine nawe pia mtoto wako akikuletea jeneza anasema nigawie mali. Yaani unataka gawie mali na nguvu hivyo? Si utafute yako. Tafuta yako. Anyway, Yalifanyika wapi? Teso kule. Nikitoka kule nikavuka mpaka Narok stage, kwa stage ya Narok pale. Stage ya Narok, kioja kilishuhudiwa eneo hili wakati mapolo wawili ambao ni waendeshaji wa bodaboda nusura wapigane baada ya mmoja kudai mwenzake alitumia ndumba kuzuia pikipiki yake kunguruma. Jombi hao wawili waliletana juu waking'ang'ania kisura mmoja ambaye alikuwa amewateka kutokana na inaitwaje? Uhuru laini wake. Yaani unajua kuna kidosha ametokea kule ni customer, kwa hivyo nyote wanataka kumbeba. So wakaanza ng'ang'ania na mmoja pikipiki akataka kuwaka. Akataka kuwaka, akasema ni huyu mwingine amefanyia uchawi. Shida ni kung'ang'ania mteja ama surely wanaume. Haya, sometimes ana misbehave. Nikitoka kule nikafika Rongai Nakuru. Rongai Nakuru kuna polo mmoja aliyekuwa akifanya kazi kwenye kampuni moja eneo hili alijipata pabaya alipopoteza kazi kwa kushindwa kujidhibiti mtandaoni. Habari zaelezea kuwa jamaa alishindwa kufanya kazi kwa sababu mara nyingi alikuwa akichati na warembo WhatsApp, mara nyingine akitabasamu mwenyewe. Yaani ako kazini kwa ofisi, mnapata mtu amefika mahali anaanza kucheka peke yake. Yaani badala ya kufanya kazi anacheka. Mkiangalia ako kwa WhatsApp. Surely. Na wale anachati nao kina dada. Hivyo ndio mtu unapoteza kazi kwa kuchati na kina dada. Na hao wako kule wanataka uwapatie pesa. Haya, mwanaume ni bidii, acha mchezo. Chat wakati wa break, wakati wa lunch na kadhalika. Naam. Nikitoka kule basi na uoa tu mara moja na utulie. Nikafika Ikombe Yatta. Ikombe Yatta, kipusa mmoja wa hapa alishangaza alipomshtaki mumewe kwa pasta kwa kupinga mpango wake wa kuanzisha biashara ya kuuza mboga sokoni. Inasemekana jamaa huyo ni tajiri na mpango wa mkewe kutaka kuanzisha biashara hiyo ilikuwa kama kushusha hadhi yake. Huyu jamaa ni sonko, ana pesa, anasema nini nimekosa mke wangu? Lakini mke anasema hapana, wacha nitafutie pia pesa zangu, nifanye biashara kuuza mboga. Akakataa. So wakatokea si kwa pasta. Mapasta hujionea. Sasa watu wametofautiana juu ya kuuza mboga, kutouza mboga, alafu kesi imepeleka kwa pasta. Hey, pasta, nawahurumia. More grace to you pastors. Yaani mnabeba kesi zote. Si wengine wamepigana, si wengine wanataka kuanzisha biashara, si wengine wamekwama na madeni ya wengine. Na nikimalizia, unapotafakari hayo, nikimalizia nikafika eneo la Chepyuk kule Mount Elgon. Chepyuk Mount Elgon, kuna kanisa moja eneo hili limesalia mahame baada ya washirika wote kuhamia washirika wote kuhama kwa kumfumania mchungaji wao.
Akiwa kanisani uchi wa mnyama. Duru zasema kwamba baadhi ya washirika waliokuwa wamefika alfajiri kufanya maombi walipigwa na butwa kumwona mhubiri huyo akiwa bila nguo ndani ya kanisa. Walidai ni maabudu ya shetani. Na ndiposa huwa nakwambia kanisa lile ambalo unaenda, kuwa makini sana, usikimbilie tu kanisa lolote. Si wachungaji wote wabaya, kuna wachungaji wazuri, lakini usipochunga utaangukia mbaya. Kwa hivyo before uende popote pale, uliza Mungu, uliza Mungu akuelekeze, la sivyo utaangukia mahali utakuwa una ongozwa na mazingaumbwe na kadhalika. Wewe angalia huyo amempata. Nafikiria siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. Labda amekuwa akifanya hivyo, lakini siku hii akachelewa na ndiye akapatikana. Ai, ai, to that extent surely. Mungu turehemu tu, tusaidie, tuongoze, ongoza hatua zetu kwa jina la Yesu. Amen. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Bado Mandala kwenye pita pita hapa. Ama kweli mambo ni hatari, eh? Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Naam, narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Tunasema kwenye pita pita za kwangu kwamba kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Bado Mandala, subscribe. Bye bye.